Okay, leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza batiki na mtaji wake shilingi ngapi. Batiki ambayo tunakwenda kuiangalia ni aina ya batiki ya tie and dye. Kwanza kabla ya yote twende tukaangalie malighafi. Kuna kitambaa hiki hapa kinauzwa shilingi 30,000. Kuna sodium hydrosulfate hii inauzwa shilingi 4,000. Kuna caustic soda hii inauzwa shilingi 4,000 vile vile, na kuna rangi inauzwa shilingi 5,000. Vitu hivi ndio vinavyotumika katika kutengeneza batiki kama mtaji ambao unaweza kuutumia katika kutengeneza batiki. Pia kuna vitu ambavyo vinahitajika kama sufuria, hivyo vitu ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukavipata hapo hapo mazingira yako ya nyumbani, ila pia unayotakiwa pia uvihesabie. Ila kwa mtu ambaye anataka kuanza biashara ya batiki, mtaji wake kama huo hapo shilingi 43,000 tu ambayo inatosha kwenye kuanza kutengeneza batiki. Sasa nilikuja kukuletea video hii ili uweze kujifunza vitu gani ambavyo vinahitajika na jinsi gani unaweza kupata faida. Jinsi gani unaweza kupata faida. Katika jora zima la batiki kuna mita 12 ambazo katika mita 12 watu wengi huwa wanakata mita mbili mbili ambazo unatoa vipande sita alimaarufu kama vikoi. Katika vipande sita ukishatengeneza batiki zako, kipande kimoja unauza shilingi 10,000 hadi 13,000, inategemea na jinsi gani unauza na maeneo gani na mazingira. Kwa hiyo 13,000 au 10,000 tuitumie shilingi 10,000. Kwa hiyo utazidisha vipande sita mara 10,000 utapata shilingi 60,000. Ukija kutoa na ile 13,000, 43,000 unakuja kupata faida kama 17,000. Unaweza ukashangaa kwa nini faida hii ni ndogo mno. Faida ndogo mno kwa sababu umenunua sodium hydrosulfate ambayo ni nusu, utanunua caustic soda ambayo ni nusu na rangi. Hivi vitu rangi inaweza kaisha yote, ila sodium hydrosulfate na caustic soda lazima ibaki. Kwa hiyo awamu ya pili unavyotengeneza unaweza kununua tu jora na rangi. Kwa hiyo utatengeneza tena na faida utakuta inaongezeka tena zaidi na zaidi. Kwa hiyo huo ndio mtaji ambao unaweza kuutumia katika utengenezaji wa batiki za tie and dye. Niliamua kukuwekea video hii. Kama umeipenda usisahau kusubscribe ili uweze kupata mitaji jinsi ya kutengeneza batiki za aina nyingine au video za vitu vingine, batiki za mshumaa, batiki za kuprinti, batiki za bleach na vitu vinginevyo. Kama una comment yoyote dondosha hapo chini, nitakujibu. Kama unahitaji kujifunza zaidi au unataka kitabu chetu, tufuate WhatsApp kwa namba inayotembea hapo, tutakuuzia kitabu chetu na tutakufundisha, utakuwa mwanafamilia wa Sunrise. Husika nami mwanzo mpaka mwisho na kutakia siku njema. Mungu awabariki. Asante.